Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update nyingine tena. Hii hapa inahusiana na wanadada mashuhuri katika game ya Bongo Flava. Bwana, hawa hapa ni watu ambao sasa hivi wanashindanishwa kwa ukaribu zaidi. Hapa nataka nimzungumzie mmoja anatokea katika lebo ya WCB, huyu hapa si mwingine bali ni ZUCHU. Na mwingine alitokea THT kwa muda mrefu sana. Huyu hapa amefanya kazi zake nyingi, anajiita The African Princess. Huyu hapa ni NANDY. So ni kwamba NANDY ni mwanamuziki ambaye yupo katika game kwa muda mrefu sana na watu wengi sana tunamfahamu na tumekuwa tukimfuatilia kazi zake za muziki kwa muda mrefu, kwa takribani mpaka sasa hivi ni takribani miaka isiyopungua 4. Nataka kuzungumzia issue nzima ya NANDY. So ni kwamba NANDY tokea anze game la Bongo Flava amekuwa akiachia ngoma hiti baada ya hiti, na ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana na amefahamika sana jina lake kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu NANDY amekuwa nominated katika tunzo tofauti tofauti nyingi sana upande huu wa Afrika. So ni kwamba ukizungumzia kwa wale wanawake ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania kwa muda sasa hivi ni kwamba kwa upande wa Bongo Flava hapa lazima utamzungumzia NANDY. Lakini mwanzoni mwa mwaka huu kuna rising star mwingine wa kike ambaye anafahamika kwa jina la ZUCHU. Huyu hapa ametokea katika lebo ya WCB, ni mtoto wa mwanamuziki nguli wa taarabu kutokea katika bendi ya Toti, namzungumzia Khadija Kopa. Ni mtoto wa Khadija Kopa, anafahamika kwa jina la Zuhura. So ZUCHU yeye yuko chini ya usimamizi wa WCB, yuko chini ya CEO wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Ukiangalia tu jinsi ZUCHU alivyoingia katika game ya Bongo Flava ni kwamba amepata ile backup kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kiukweli ameshughulikia sana kuhakikisha ZUCHU amefikia hapo alipofikia na watu wamemfahamu, kwa sababu alikuja na EP. Na katika ile EP ilikuwa ina ngoma 4 na zote zilifanya vizuri, ambapo ngoma ya kwanza kabisa ilipostiwa mnamo miezi 6 iliyopita, ngoma inafahamika kwa jina la Wana, ambayo hapa alifanya ZUCHU, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina views katika mtandao wa YouTube takriban milioni 8,600,000. ZUCHU ameachia magoma mengi sana na mengi sana, amefanya vizuri, na hivi karibuni recently ameachia ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Lita Wachoma, Cheche, ambazo hizo amefanya na Diamond Platnumz. So ni kwamba kiukweli hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ZUCHU ni msichana ambaye ana potential, anafanya kazi vizuri sana, anajituma, na kiukweli umahiri wake umedhihirishwa kwa ukitazama tu kazi zake inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ZUCHU anafanya maajabu katika game ya Bongo Flava. So ni kwamba kutokana na ujio wa ZUCHU kuwa juu haraka haraka kiasi hiki, ni kwamba kumekuwepo na mashindano sasa, watu wengi sana wamekuwa wakiwa compare bwana, wakifanya comparison kati ya ZUCHU pamoja na NANDY. Yani NANDY msanii ambaye amedumu katika game ya Bongo Flava kwa takriban zaidi ya miaka 4. The African Princess amekuwa nominated katika tunzo kibao za Afrika, za Tanzania na nje ya Tanzania. Hitmaker wa wimbo ambao amewachia hivi recently unafahamika kwa jina la Dumi, ambaye sasa hivi ana follow kule mtandao wa Instagram, ana follow takriban milioni 4. Na huku upande wa pili wanamkompea na mtoto kutokea pande za pale WCB ambaye huyu hapa ni ZUCHU, yeye ana follow milioni 1,400,000. Huo ni upande wa Instagram. Ukizungumzia katika kazi, kiukweli kazi zao wote zinakwenda vizuri sana. Lakini hivi karibuni kitu ambacho kimewashtua watu wengi na kimetikisa kidogo mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni issue nzima ya msanii huyu hapa ZUCHU kutokea pande za WCB pale wakiwa chini ya usimamizi mzito wa CEO Simba Chibu D Chibu Day Diamond Platnumz. Ni kwamba ZUCHU bwana sasa hivi anamkimbiza NANDY katika upande wa views, katika upande wa subscribers. Unaona? Yaani nikizungumzia swala zima la subscribers, yani wale watu au audience ambayo anayo ZUCHU katika upande wa YouTube ni kubwa sana. Ni kwamba ZUCHU ana subscriber takriban 548,000. Nazo narudia tena, ZUCHU ana subscribers takriban Ana subscriber takriban 548,000. Ukitazama upande wa pili wa Nandy ambaye ni rivalry wake, yani ni mtu ambaye wanashindana sasa hivi, wanashindanishwa na watu wengi sana. Nandy ana subscriber takriban 546,000. Kwa hiyo Zuchu amempiga gap Nandy kwa takriban subscriber 2,000 tu. Lakini ukilinganisha kwa muda ambao wamedumu katika game, inaonyesha kabisa kwamba Zuchu ana kasi kubwa sana, kwa sababu Nandy ana subscriber 546,000 akiwa yuko katika game kwa takriban miaka zaidi ya 4, lakini Zuchu yuko kwenye game takriban mwaka mmoja tu, lakini hata mwaka wenyewe hajafikisha, lakini tayari ana subscriber 548,000 kwa ndani ya miezi 6 tu ambayo ameachia kazi ya kwanza kabisa Wana mwaka huu. So turudi tena katika, nikileta zaidi katika swala zima la statistics. Tukiangalia statistics zinaonyesha kwamba Nandy yeye ameanza game au ameanza kuposti na kutengeneza channel yake ya YouTube tokea mnamo mwezi wa 7 tarehe 5 mwaka 2016, na jumla ya views ukijumlisha content zote, video zote za muziki, views wote wa YouTube wa katika channel ya Nandy ana views milioni 76,962,000. Ukija kwa upande wa Zuchu ambaye yeye Zuchu kama Zuchu chaneli yake ameifungua hivi tu karibuni yani. Zuchu yeye amefungua channel mnamo mwaka huu huu, yani sio kwamba amefungua miaka 4 iliyopita kama Nandy, bali Zuchu yeye amefungua channel yake mnamo tarehe 29 Januari mwaka huu hapa mwaka jana mwaka 2019. So Zuchu yeye ana subscriber jumla ya milioni 65, wakati Nandy yeye ana subscriber wakati Nandy sorry Zuchu yeye ana jumla ya subscriber milioni 65, wakati Nandy yeye ana subscriber ana jumla Nandy yeye ana jumla ya subscriber kama nilivyokutajia hapo mwanzoni ni kwamba channel ya Zuchu imefunguliwa mwaka 2019 wakati channel ya Nandy imefunguliwa mnamo mwaka 2016, wakati Zuchu yeye ana 65 milioni views na Nandy yeye ana jumla ya views milioni 76. Kwa hiyo ni gap kama la milioni 20 hivi amempiga mwenzie. Lakini ukizingatia kwa muda ambao wote wamefungua chaneli zao, ikiwa Zuchu amefungua 2019 wakati Nandy amefungua 2016, inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amemzidi Nandy kwa kila kitu kwa upande wa YouTube. Kwa hiyo kwa mafanikio ukiangalia ni kwamba inaonyesha kabisa kwa sasa hivi hapa msanii ambaye atakuwa anakimbiza zaidi kwa upande huu hapa wa Tanzania kwenye game la Bongo Flava kwa upande wa wanawake atakuwa ni Zuchu, kwa sababu hata pia ukiuliza kuna interview wamefanya wasanii wengine kutoka nje ya nchi, nje ya Tanzania. Kwa mfano kuna interview ilifanyika ambayo ilikuwa ni moja kati ya interview ambazo zilikuwa ziko streamed online, zilikuwa ni live. Hii hapa bwana alifanyiwa Plato Ranking, alifanyiwa na moja kati ya media hapa Tanzania. Walimuuliza, je, ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana upande huu hapa wa Tanzania, msanii wa kike, ambapo Pato Ranking yeye mwenyewe kutoka Nigeria akasema kwamba kuna msanii ambaye ni wa Diamond Platnumz ndiye anamfuatilia. Kwa hiyo anamfuatilia maana yake ni Zuchu, ndiye msanii wa Diamond Platnumz wa kike. So it means kwamba hata nje watu wengi sana wanamfuatilia Zuchu. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba mafanikio ya Zuchu yamekuwa ni makubwa kuliko Nandy. Je, wewe unaonaje ukiachana na hizi statistics ambazo nimekudondoshia sasa hivi? Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kati ya Nandy na Zuchu? Nani ni msanii ambaye yuko vizuri? Nani ni bora? Nani ni msanii ambaye unamkubali? Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ kwa ajili ya update zaidi.